Kidogo tu, kidogo tu. Mwanamke ndio kiumbe pekee duniani ambacho kinaishi kwa hisia. Mnaelewa hisia? Kina hisi, halafu zile hisia yeye anazifanyia kazi. Mwanamke anaweza akakuangalia hivi akasema, wewe haupo na mimi leo, kwani kuna watu nawawaza. Nimekuona nakufahamu siku nyingi, nimekaa na wewe, huwezi kunidanganya. Hapo unawaza mpango wa kando. We, nimewaza saa ngapi hapa? Mimi nawaza madeni? Hapana, nini nakufa? Yaani kuna kitu akihisi hivi. Wanaume, sijui kama mnaelewa sentensi hii. Wanawake siku zote wanahisi kama wanaishi na msaliti. Wanaume, yaani hawa wenzetu hawa, ukiachia wamama walioko hapa leo, lakini wamama wenzenu ambao mmewacha kule, mkawaambie punguzeni hisia. Yaani wanahisi kama wanaishi na msaliti. Ndio maana sio kila mara mke wako anakukumbatia alikumisi, ananusa perfume zingine, kwa sababu uliondoka nayo anaifahamu. Ni watu wanaishi kwa hisia. Anaweza kahisi umechelewa mahali, anasema ulikuwa kuzini. We hapana, mi nakufahamu. Ona hata macho, kumbe una njaa tu. Wenzetu hisia wanazifanyia kazi na akizijengea hisia anazijengea kweli kweli point, na anaamini ni hivyo. Hai, sijui tutafanyaje wanaume. Wakati mwingi tumeonekana wasaliti, maraya, nini. Sasa shida sisi wanaume ni watu wa shortcut. Ukipiga simu nini? Sawa. Anakata nini? Ana nani? Anaanza kujenga hisia. Jamani, wamama punguza kutuhisi vibaya. Ndiyo kweli nyie ni sensa yetu ambao Mungu ameweka, mna sensi. Kuna wakati unaweza ukaniambia uwe kaa mbali na huyo dada huyo, kaa mbali na, kwa sababu kweli mna sensi. Lakini wakati mwingine hisia zinawapeleka siko. Unamhisia mume wako kama ni malaya, kama ni nini, mpaka wakati mwingine kwa sababu ya hisia kwamba amechelewa wapi, hata kama ametoka kwa hiyo atoke kule anihitaji mimi, nitakuwa sio mimi, nitakuwa sio mimi, simpi. Mama unamgombea.